That is why we are here. Na kwa sababu watu wameanza kujitokeza, wale wanapinga ati hawataki msaada kwa watu wa chini, wanataka wakae huko wakitaabika. Sasa tumejuana, na huko mbele siku ya campaign we will make a decision between those who thrive in the politics of poverty and those who thrive in the politics of empowerment. Ni mwajibwa. Ya mwisho niseme hivi. Niseme, unajua mimi nimekuwa senator wa kule Tharaka Nithi. Nembo Tharaka Nithi. Ile ya Kibaki 207. Eh? Nembo kuririkana 207. Namna hii namna hii. So nimekuwa senator kule zaidi ya miaka 10. Nimekuwa kule Senate nikiwa kiongozi wa bunge la Senate. Na hiyo kazi nilipewa na Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Si mnajua hivyo? I was the first majority leader of Senate. Baadaye nikakuwa speaker wa Senate, deputy speaker. Baadaye nikakuwa waziri wa usalama wa taifa. Si ni kweli? For 2 years. So niko na experience kidogo. Nimeona watu wengine wanasiasa wanaongea ambao either hawapendi Kenya ama hawana experience or both. It's either they don't love Kenya or they are inexperienced or both. And I think they are both unpatriotic and they are also inexperienced. Ati kuna watu wanatuambia, wanatabiri ya kwamba kutakuwa na vita vya kisiasa 2027. Mnajua mimi nimekuwa waziri wa usalama, nimewaambia. Nimeishi kule Lamu, na mnajua watu wengi kutoka sehemu hii yetu wako kule Lamu, si ni kweli? Almost 50% ya hiyo county ni watu kutoka mlima hapa. Lakini wamekuwa na shida kubwa ya Al-Shabaab. Mimi nilikuwa naishi huko. I was living there to protect the people of Lamu from terrorists. Kazi ngumu sana for the last 2 years. That's why you are not seeing me around. Kaenda Northeastern kupigana na ile Al-Shabaab inatoka Somalia. Nikaenda North Rift kupigana na bandits. That's how I spent my 2 years. Ile ilibaki nilienda hapo Nyayo House kunyorosha mambo ya passports. Sasa nasikia passport watu wanataka in 1 week. Si ni kweli? Passport ilikuwa imezama. So mimi mambo ya usalama ya kitaifa nayachukulia kwa makini sana na naelewa umuhimu wa usalama wa taifa. I understand the importance of national security. Sasa ati tunaambiwa sijui kuna vita itapiganwa kama ile ya 207. Hii 207 tulipoteza watu wengi hata kutoka sehemu hii yetu kwa sababu ya hiyo machafuko. Kweli si kweli? Watu wengi wakapoteza mali yao. Hiyo 207 kiongozi wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakawekewa makesi kule Hague. Si mimi ndio nilikuwa wakili wao? Hiyo kazi ilikuwa rahisi? Si ni kazi ngumu? Si karibu nchi isambaratike kwa sababu ya hiyo machafuko. Kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu yoyote kuturudisha kwa maneno ya 2007. Let me repeat, we cannot allow anyone to return us to 2007 issues. Kenya learned very painful and hard lessons. And I want to announce on behalf of the government of Kenya, on behalf of President Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces, there will be no election violence. Not in 2027, Not at any date in the future. We cannot allow the country to slide into anarchy. And I want also to assure all political players of all sizes and shapes that the 2027 election will be free, fair, and peaceful. Nirudie, uchaguzi wa 2027 utakuwa huru na haki na wa amani. There will be no election. There will be no election violence. The election will be free, fair, and peaceful. The government of Kenya assures all political players on the government side, on the opposition side, the government will go out of its way to make sure that the next election, and indeed all future elections, are free, fair, and free from violence. Na wale wa manabii wanatabiri ya kwamba kutakuwa na vita, wajue, not in Kenya. Never again. Nĩmũgwĩtĩkĩra tũcoke maũndũ marĩa ma 207? Eh? Nĩmũgwĩtĩkĩra mũndũ atũcokie maũndũ ma 207? Eh? Mumekataa mambo ya vita kabisa kabisa. Wacha nione wale wanasema nchi yetu itakuwa na amani. Basi wametusikia. Hii mambo ingine waendelee nayo. Ule anataka kutusi mimi anitusi. Mwenye anatusi rais aendelee na matusi kama hiyo matusi inamsaidia. Mwenye anapingana na sisi atoe sera yake ile akubaliane na sisi. Lakini mambo ya vita na uchochezi, we will make sure that Kenya will never again slide into anarchy. Not any time. Not now, not in the future. Na hii sio mchezo. This is not meant for entertainment. That is the policy. So everything else, let people dispute, let the people air their political differences, and the government will go out of its way, will not interfere with any electoral processes, because the will of the people must prevail. Lakini mtu kututabiria vita hapa na kututisha na vita, aambiwe labda nchi ingine, sio Kenya. Nataka niseme ya kwamba nimeambia rais nakuja kuona watu yake ya Gatundu South, watu ya mama mboga, bodaboda, mkokoteni, na wanatafuta watu marafiki wa kuwaweka jeki ndio waboreshe biashara zao. Neguo, neguo. Kwa hivyo rais amenituma na salamu. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais hapa. Nimwambie atembee hapa. Rais atembee asitembee? Rais atembee asitembee? Akuje asikuje? Ehe, na deputy president wake akuje asikuje? Tukuje na yeye. Mimi nitakuja mara 10 kabla rais arudi hapa, takuwa nimetembea hapa. Si namna hiyo? Eh? Si mnajua sisi ni wale wale.
Mimi sitaki kuongea sana, lakini nilisikia nyimbo.